Kweli kwamba hatuna vitu vyetu na vile tuko navyo vimewekwa kwetu ili tukaweze kuvitunza, na ni kwa neema Mungu ametukubalia kusimamia. Kuna tofauti kwa sababu wengine wamepewa vingi kuliko wengine kusimamia vitu vya aina mbalimbali, rasilimali mbalimbali ambazo tumepewa. Mwili ulionao umepewa si wako, mwili ni wa Mungu. Na mtume anauliza, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na yule anayeharibu hekalu Roho atamharibu, kwa sababu yeye anasimamia mali za mwingine. Mume uliye naye ni kupewa, umepewa usimamie mke na watoto na hata biashara na kazi ambayo unafanya umepewa usimamie. Pesa ulizonazo ni za Mungu, Mungu ameziweka kwako usimamie. Watu ambao unawaongoza kitengo fulani, Mungu amekupatia usimamie. Vitu vyote tumepewa tusimamie. Na tunaulizwa, nini ambacho haukupokea? Nini? Hizo vitu vyote tulivyo navyo tulipokea kwa Mungu ili tukaweze kuvisimamia. Na tukielewa hivyo tunaweza kumshukuru Mungu. Usimamizi bora unaleta ongezeko. Tusome Matthew 25:21 kwanza. 25:21.
Mathayo 25 mstari wa 21 inasema kwamba Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako.
Bwana alibariki neno lake. Yale mambo ambayo Mungu ametupatia tusimamie. Na in fact unaweza kuona kwamba Mungu amekupendelea sana, kwamba amekupa yale ambayo uko nayo uyasimamie. Sijui kama ushawahi kufanya kazi chini ya manager fulani. Mimi nilifanya kazi kwa majani chai kule Nandi Hills, na kulikuwa na managers walikuwa wamewekwa wa vitengo mbalimbali. Kulikuwa na manager mkubwa alikuwa anaitwa Area Superintendent. Area Superintendent huyo alikuwa msungu, na chini yake kulikuwa na wengine. Kulikuwa Area Superintendent anasimamia mashamba mingi, lakini pia kila shamba ina manager. Kuna wa shambani, kuna factory manager, kuna assistant managers. Na miaka hiyo ile life ambao uliona manager anaishi, hata wewe unasema kweli kuna watu wanaishi vizuri. Amepewa nyumba, amepewa gari, ana mfanyikazi wa shamba, wa nyumbani, nyumba well furnished na mambo kama haya. And it was good work. Na sisi Mungu ametupatia vitu vyake tusiweze kusimamia. Na usimamizi, tunaposimamia vitu vya Mungu vizuri, tunapata kupandishwa madaraka na kuongezewa. Na Yesu akasema ni mtumwa mgani mwenye hekima? Ni yule ambaye bwana wake atakapokuja atamkuta amesimamia vizuri, anafanya mambo kulingana na vile alivyoagizwa, anawapatia watu waliopewa kusimamia, anawapatia chakula yao kwa wakati, na mambo yanaendelea vizuri. Atakapokuja yule bwana atamwambia huyu mtumwa, umefanya vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulisimamia mambo machache, sasa nitakupatia mambo mengi ukaweze kusimamia na uingie kwa raha ya bwana yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunahitajika kuelewa tunapojifunza kwamba tusonge mbele, Mungu atubariki viwango vingine. Haitokani tu na kuwaza na kuzungumza, inatokana na kusimamia. Mtu anapokuwa mwaminifu kwa kusimamia mambo madogo, ataongezewa madaraka, ataongezewa mali na vitu vya kusimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini asiposimamia vyema, asipotunza vyema, asipoenenda kulingana na maagizo, hawezi kuongezewa mali zingine. Lakini tunaambiwa aje kwamba yule ambaye ametenda vema, umesimamia mambo machache. Bwana asifiwe sana. Ambia huyo mwingine, unasimamia mali kiasi gani? Najua kuna mwingine anajidunisha, mimi sijapewa nyingi, mambo yangu ni machache, yule yako nini. Hakuna shida. Yeyote ambaye unaona amefika mahali fulani, hakuanzia hapo, alipewa mambo machache ya kusimamia, akasimamia vyema, akaongezewa vitu vya kusimamiwa kwa kusimamia. Kwa hivyo kusonga mbele na kusimamia vitu mingi na mambo mengi, to continue prospering, inategemea leo unasimamia yale umepewa, unasimamia aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni kanuni ya muhimu sana katika maisha, usimamizi bora, good management. Tukijifunza usimamizi bora, tutaacha kulaumu watu, tutaacha kulaumu shetani, tutaacha kulaumu hata Mungu, kwa sababu Mungu hana ubaguzi, anatupa rasilimali na inatutegemea sisi kuzalisha. Msimamizi mwema anazalisha, anaongeza na anaongezewa. Ni kama Danieli. Biblia inatuambia kwamba Danieli akasimamia vizuri na alikuwa na roho bora, na kwa sababu yale yaliyowekwa kwake alisimamia vizuri, hakukupatikana makosa. Hakukupatikana makosa. Kwa sababu hiyo mfalme akaazimia kumweka juu ya wasimamizi wengine wote, yaani awe wa pili kutoka kwake. Ilitokana na nini? Ilitokana na nini? Yale aliyokuwa amepewa alisimamia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi, sisi watu wengi ni maadui wetu sisi wenyewe. We are our own enemies. Ushawahi kusikia hiyo? Yaani sisi, mtu ni adui wake mwenyewe, kwa sababu yale yamewekwa kwake anakosa kusimamia jinsi ambavyo inahitajika. Ufanisi wako, kupandishwa cheo kwako kutatokana, ufanisi wako unatokana kwa yale ulio nayo kwa wakati huu: uwezo, fedha, kazi, jukumu, biashara. Ukisimamia vyema utaongezewa, utakuwa kama Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naomba siku ya leo tusiwe watu ambao wanadhania tu, tusiwe watu ambao wanaomba. Tunaomba mambo fulani, na si mbaya kuomba, lakini yale umepewa kwa saa hii unafanya nini nayo? What are you doing with what you have already? Saa hii unafanya aje na hiyo kazi na hiyo pesa? Yale mambo ambayo tunaorodhesha hapa uyasimamie, unasimamia aje ndio utake kusongeshwa mbele? Na mtu aseme amen. Tuangalie mambo kadhaa ambayo Mungu ametupatia tuyasimamie. Tumepewa watu kusimamia. Kwa wasomi wanaita human resource. Tumepewa watu kusimamia. Matthew 24:45.
Mathayo 24 mlango wa 45 inasema, nina yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake.
Ni mtumwa gani na mwaminifu? Ni yule ambaye Bwana, ukisoma hapo chini, ni yule ambaye Bwana alimweka juu ya nyumba yake, akamwachia watu awasimamie na awape chakula kwa wakati unaofaa, awatunze. Sasa huyo mtumwa ni yule ambaye ukisoma hapo chini, ambaye Bwana akija atamkuta anawasimamia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo Kuna watu unapewa. Na unajua Mungu akianza kukupatia usimamie watu, ni lazima ukuwe mtu mzuri na uwasimamie vizuri. Kwa sababu ukiwasimamia vibaya ni kusema huwezi ongezewa wengi wa kusimamia. Sasa tunapewa kusimamia jamii. Aidha wewe ni bwana, kuna wale ambao ni wadada wanasimamia jamii zao. Kuna dada ambaye ndiye kiongozi wa jamii yake. Sasa huyo amewekwa kusimamia watu. Na hao watu wanahitajika awatunze, awatunze vizuri. Kama ni baba awatunze. Biblia inasema mtu asiye wahudumia vyema watu wa kwake ni mbaya kuliko yule ambaye hajaamini. Awasimamie vyema, aone wamepata mahitaji yao ya kiroho na ya kawaida. Asimamie vizuri, aone kwamba maslahi ya watu hawa ya kiroho, maslahi ya kawaida, watu hawa wamepata. Tena vitu vyote, wamepata chakula, wamepata mavazi, wamepata masomo, anawajenga, anawatunza, yale mambo ambayo yanahitajika wapate, wanayapata. Abadilishe maisha yao, ayaboreshe, na asiwachokose, asiwapige. Hapo chini utaona kuna watumwa wengine akipewa watu asimamie, anawachokoza mpaka anawapiga, na anaenda kulewa, na anaenda kulewa na walevi na kupiga watu. Sasa huyo mtu hajasimamia vizuri, atapewa mambo mengine asimamie. Bwana Yesu asifiwe. Na si rahisi ushindwe kusimamia jamii yako na Mungu akupe mfanyikazi usimamie. Si rahisi. Na ukisimamia utaanguka mtihani na kuwa demoted. Na hakuna kazi baya mtu akiwa demoted kama ya management. Ukitolewa kwa uongozi, kwa kutunza watu, maisha yako yanakuwaga magumu, na hata mpaka wale watu wanakudharau, hawawezi kukusikia, wanasema ona vile alikuwa, ona, ona ameshindwa kusimamia. So tunapewa watu tusimamie, na wasimamie vizuri. Na hata wadada anaambiwa, ukisoma Mithali 31, naambiwa huyu mke mwema anasimamia jamii yake vizuri, hata wafanyikazi. Yeah. Na hata mume mwema anasimamia vyema hata wafanyikazi, anaona wamekula, kila mtu amepata sehemu yake, na ni mkarimu kwa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamii isimamiwe vizuri. Hatuwezi kuwa na sababu kwa nini watoto hawajasimamiwa vizuri, kwa nini hawasomi, kwa nini hawapati mahitaji yao. Ikiwa Mungu amekupatia, amekuweka hapo, you'll have to be responsible. Na pia kwa mambo ya kiroho wasimamiwe vizuri. Uone kwamba ikiwa ni watoto wanaingia kufundishwa neno la Mungu, ikiwa ni mke, ikiwa ni baba, mtunzane, uone kwamba wanaingia kujifunza neno la Mungu. Hiyo ni hitaji lao. Mungu ametupatia wafanyikazi tusimamie. Mungu kuna watu amesongesha, amewapatia wafanyikazi wasimamie, wanahitajika wasimamie vyema. Na tunapopewa wafanyikazi, mtu akufanyie kazi, tunahitajika kuwatunza vyema. Unajua Mungu anaangalia sana. Hata ukisoma kitabu cha Yakobo kinasema siku moja Mungu atakumbuka mishahara ambao mtu fulani alinyang'anya mtu hakulipa. Sasa Mungu atakumbuka na kulipisha. Na tunahitajika tuwe na utu. Tunapofanyiwa kazi tuwe na utu. Tulipe watu vizuri, tuwakuze, tuwajenge na tuone wanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushawahi kufanya kazi kwanza? Kuna kazi zingine nayo ni zingine. Kazi ya nyumbani, kazi ABCD. Sikia mahali fulani msichana wa kazi anafanya kazi, Yeye ndiye anakulaga mwisho, apike, aoshe vyombo mpaka saa 5 usiku ama saa 6, hajamaliza kazi bado. Asubuhi saa 11 ameamuka, mpaka anatafutiwa mpaka kazi, mpaka kazi, mpaka saa yote hiyo mtu iko hivi, yani anaenda hivi.
Saa yote umesimama mpaka tajiri akiingia anastuka, kwa sababu saa yote lazima akuwe on the move, analipwa. Ha? Akiangusha thermos inafujika, inakatwa kwa mshahara. Wewe mama, ni thermos ngapi umefuja kwako tangu ulianza kutumia thermos? Nani alikulipisha? Sasa ukilipisha mkazi wako siku moja utakuja ona. Siku moja na wewe utalipa nyingi. Tunapopewa wafanyikazi tusimamie. Lazima tusimamie vema. Si ndio wanakufanyia kazi, lakini tumesema nini? Mambo haya yote na kazi zote na vitu vyote umepewa si zako, ni za mwingine. Akikufanyia kazi, wacha mtunze vizuri. Ana afadhali uangalie wewe usikuwe upande wa makosa. Na unajua Mungu, Biblia inasema namna gani? Mungu huinua watu kutoka mafubini anawaketisha na wafalme. Uchuge sana huyu ako mafubini asiinuliwe aketishwe pale juu, umkute hapo. Umkute wapi? Utafanyaje? Utafanyaje? Maana tulisema Mungu huinua na Mungu hufanya nini? Hushusha. Na Mungu hutajirisha na hufukalisha. Ya, anaweza pea leo huyu ni majira, ampe huyu mwingine leo. Na ulikuwa unasema wewe, kuna mahali Mama Paulo alikuwa anafanya kazi, anaambiwa chuge sana, usikawahi ishi kwa shida. Nikana kwamba yule amemwajiri yeye ndiye anagawaga. Asikawahi ishi kwa nini? Na nakwambia ile kazi bwana, mnachapa kazi, mnachapa kazi mpaka mmechapa. Chapa kazi mpaka mmechapa. Si usiku si mchana. Sitaki kuongea sana. Lakini mahali alifanya kazi vitu ilikuwa. Vitu ilifanya nini? Ilikuwa. Lakini leo hakuna. Leo kwa huyu ndio iko vitu. That's true. Na unajua hamtakosa kukutana. Mtakutana. Na Mungu atahakikisha mfanyikazi uliye mdharau, atahakikisha mmekutana. Bwana asifiwe sana. Fanya mambo kwa kadri. Ile kazi wewe pima, hata ile kazi wewe huwezi kufanya, usifanye, simamia watu vizuri. Ni mtumwa gani mwaminifu na mzuri? Ni yule aliyeachiwa watu awatunze, akawatunza vizuri. Katika uongozi tumepewa watu kutunza. Mahala popote unapoongoza, tunza watu vizuri. Uwe unalipwa ama haulipwi, lakini ulikubali kuongoza, ulikubali kufanyia watu hawa kazi. Hakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake, na wewe unashughulika na unafanya kazi yako vizuri. Tunza watu wale vizuri. Wengine nyinyi wengine ni viongozi kanisani, viongozi mahali fulani, viongozi wa jamii, wengine hata kwa serikali. Ikiwa umepewa kuongoza, hakikisha unatunza watu vizuri. Jifunze njia nzuri na njia bora za uongozi. Jifunze kuwatunza watu, kuwapongeza watu, kuwapenda watu. Unapoongoza vyema, utaongezewa madaraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tumepewa wakati kutunza, na utaandika Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 29. Kuna mahali sehemu fulani ya ule mstari nasema, na wakati ni mfupi. Tumepewa wakati sawa, time. Tumepewa time the same. Hakuna mtu ako na masaa mengi kuliko yule mwingine. All of us tuna masaa 24. Na masaa ni pesa. Na jinsi tunavyotumia wakati wetu inajalisha kama tutasonga mbele, kama tutafanikiwa, kama tutaendelea namna gani. Jinsi tunavyotumia wakati. Time management ni ya muhimu sana. Na hata ukitaka kujua mtu hataendelea, Maisha yake yatakuwa tu hivi hivi. Angalia vile anatumia wakati wake. Si lazima uende kwa nabii akwambie naona huna nyota. Hapana, kuna mahali pengine uweze angalia. Unaangalia tu vile mtu anaamkaga saa ngapi? Ama akiamuka anafanya nini? Anaenda namna gani? Anapangaga muda. Hiyo inakwambia huyu atakuwa maskini siku zote. Vile anatumia tu wakati wake. Kama ni mtu anasuguka, akitoka nyumba moja anaingia nyumba hiyo ingine. Akiingia, sitaki kuongea hiyo mambo, anakaa mahali pamoja sana. Yaani sana. Mpaka anakumbushwa. Mpaka anakumbushwa. Mpaka saa ingine akiona anasema, haya gai, saa 6:30 nikinya na ndiruge ile ciana, saa 3:30 imefika na sijapikia watoto. Saa ngapi? Na ni lunch. Na unaona mtu amechomoka mbio. Kama vile niliwaambia, saa hiyo ndio chakula inaenda kununuliwa hapo kwa duka. Na ukiuliza kwani ulikuwa wapi? Ni kwa sababu masaa yalitumika vibaya. Na chakula inapikwa, ile chakula ninawaambiaga. Ile chakula rahisi kupika ni nini? Ni mchele na nini? Na waru. Nakuta mtoto alikula mchele na waru Jumapili, Jumatatu lunch mchele na waru, jioni mchele na waru, Tuesday mchele na waru. Kwa sababu ati ndio rahisi ya kupika. Mungu atusaidie sana. Sasa huyo mama si msimamizi bora mzuri, huyo atakuwa demoted. Na baadaye anasema niwekee kazi. Unakuta kuma nini? Unajua tumekaa na hujaniwekea kazi, na mama wengine wamewekewa kazi. Sasa kazi, nyumba inafagiliwa kwa saa 6, unafagiaga nyumba saa 6. Na je, ukienda kazi haitawahi fagiliwa, itanuka. Sasa wewe hujafika, hujatosha kufunguliwa kazi. Hujatosha hata kufunguliwa kazi. Fanya kazi kwanza ya nyumbani. Hakuna mama hata hana kazi. Ukitaka upewe kazi ni madaraka, utunze vizuri. Kwanza wale ambao uko nao. Na kama tena uko na kazi tena tunza vizuri. Si ati tena uko na kazi tena nyumbani hakukaliki. Masingala ni mbaya bofu. Kwa sababu ni kazi zayo. Mpaka ukiingia kwa nyumba kama ni wale watu wanakuaga. Unajua kuna nyumba ukiingia allergy inakushika. Allergy. Unajua huyu Mrs. Pastor huyu anaamkaga asubuhi na kuna kabaridi, anafungua milango. Amuuliza, baridi? Asema hewa safi. Nyumba hizo kuwe na hewa safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitaka kujua mtu anaendelea, angalia vile anatumiaga wakati. Angalia anaamkaga saa ngapi, huwa anachelewa ama achelewi. Ana sababu nyingi za kuchelewa kwa majukumu yake. Labda ni kiongozi, ana sababu ya kuchelewa. Labda ni kazini, ana sababu ya kuchelewa. Angalia, hawezi endelea kwa sababu wakati ni wa muhimu sana. Na hakuna vizuri, hakuna kukaa bure. Si vizuri kutumia wakati bila mpango, kwa sababu time is money. Na mtu anahitajika kupangilia. Na time zake zisitumiwe. Siku hizi Mungu atuhurumie na atuokoe, kwa sababu tuna vitu viwili mashetani inaishi kwetu, lakini sasa you have to know to live with them. Kitu inaitwa simu na runinga. Simu na runinga. Unakuta kwamba simu, mtu ameenda kwa mtandao 1 hour, 1 hour, 2 hours. Ako kwa simu, ako kwa runinga 1 hour. Na wale watu wa runinga na simu wako kwa biashara zao. Sasa wewe ndio unawalipa. Nani alisema wewe lazima uwalipe? Uwalipe the whole day. Muda wako unautumia. In fact, hizo vitu ni vizuri, lakini they have to use our time, a limited time, tena kwa manufaa. Mtu aseme amen. Simu yako inapelekaje? Na labda hata hujaizima leo. Mungu atusaidie.
Simu inatuibia wakati mwingi sana, pamoja na runinga. Tumepewa pesa kusimamia. Pesa tumepewa kusimamia. Na kwa sababu pesa ni rasilimali ya muhimu sana, ndio unaonaga Mungu hapeagi watu pesa mara moja. Anasemaga na kuongeza kidogo kidogo. Kwa sababu ukipewa nyingi hauwezi kutunza. Hauwezi kutunza. Itaharibika. Na kama siongei kweli, mniambie hata Moi's Bridge hapa, yule mtu alibeti akakula betting shilingi 100,000, 200,000, 400,000, hata milioni wako. Uniambie walifanya nini na hizo pesa vizuri. Niambie. Maana wako, mniambie walitumia namna gani? Hakuna, iliharibika. Mtu ambaye hajawahi weka shilingi 50,000 kwa mfuko ikakaa wiki moja, ikakaa, hata abete apate milioni, hata apate 200,000, 300, itaharibika yote kwa siku moja. Ndio atatembea akinunuanga kila kitu aliona. Yule anaona hii pesa haiwezi isha. Akiingia kwa hoteli anasema, letea sisi zote chapati na mayai. Kidogo inaisha. And that's why Mungu hiyo pesa hakuwezi kukupatia yote mara moja, anakuongezaga kidogo, akikufundishaga kutunza, akikufundishaga. Unaona hiyo kukosa kuwa na pesa nyingi, unasema hii ni shilingi 400 nimepata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hii 400 watu watakula jioni na saa 7 na asubuhi, na inunue sabuni. Mpaka huyo mtu ni manager, anapanga vizuri, na unakuta hiyo 400 imetosha kila kitu. Sasa ndio Mungu anakufundisha kupangilia vitu. So Mungu anatupatia pesa kidogo kidogo, na ili tutumie vizuri na tusonge mbele, tunahitajika kuepukana na uharibifu na raha. Tulisoma katika Mithali 21:17 kwamba mtu wa raha ataishia kuwa maskini. Atakuwa mwisho wake utakuwa kama mtu mfifu. Tujiepushe na kuharibu, tujiepushe na mashindano tunapotumia pesa. Tuepukane na dhambi na tuepukane na matumizi mabaya. Na tukitumia pesa tutumie kulingana na mpango wa Mungu. Mungu anataka tutumie pesa namna gani? Mungu anataka tutegemeze familia. Mungu anataka tumwabudu kwa hizo pesa. Pesa hizo akikupatia, ana fungu la 10 yake, ana sadaka hapo, ana pesa ingine hapo. Hiyo tutakuja jifunza sana. Na inahitajika unafuata masharti, kwa sababu hii pesa si zako, ni za mwingine. Kwa hivyo akisema unapea mtu fulani, unapeleka kanisani tithe, unajibidiisha kufanya hivyo kwa sababu inafaa. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akiwa mwaminifu kwa kusimamia pesa kidogo, ataongezewa asimamie pesa mingi. Uliza huyo mwingine, ungetaka kuongezewa kusimamia nyingi? Nani angetaka kuongezewa kusimamia fedha nyingi kama mimi? Oh, wengine hawataki, lakini mimi nataka kuongezewa. Tupesa tituru tũngĩingĩha. Si mbaya ikifanya nini? Ikiongezeka. Lakini sasa usimamie vizuri. Kile uko nacho kidogo usimamie vizuri. Sasa utasonga mbele. Mungu ametupa miili. Mwili wako ni hekalo ya Roho Mtakatifu, tumeshadokeza hivyo, na tunahitajika tusimamie vizuri miili yetu ambayo ni miili ya Mungu. Tuitunze, tufalishe miili yetu vizuri, tufae mavazi ambayo yanafaa. Tufae mavazi ambayo yanafaa, kwa sababu huo mwili unahitaji heshima, ana si wako. Ukivaa mavazi ambayo hayana heshima ni matumizi mabaya ya mwili. Tena ukiwa na nia mbaya ni kuharibu hekalu. Kuna watu hawaharibu miili kwa kufuta sigara na kukunywa pombe. Ni Wakristo wazuri sana, si washerati, lakini mavazi yao ni mbaya. Bado at the end of the day Matumizi yao ya mili yao ni mbaya kama tu wale wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavazi ni ya muhimu. Na tulifundishwa na Gathari ya kwamba you are addressed as you are dressed. Ati watu wanakuzungumzia kulingana na vile ambavyo wewe unafaa. So wakisema wewe ni kama malaya, ni nini wameona wakasema hivyo? Ni mavazi wameona. Uwe mwanaume uwe mwanamke, mavazi ni ya muhimu sana. Na mavazi yanaweza sema wewe ni nani. Hata tumeonanga watu wengine akivaa suti na tai, maana watu makili naambia watu ati pastor anavaaga suti na tai. Sasa unasikia mtu hata haendagi kanisa, nasikia akiitwa pastor kwa sababu ya mavazi. Lakini ukimuuliza unahubiri wapi, hakuna mahali anahubiri. Ni mavazi yalifanya akuwe addressed kama nani? Kama pastor. Sasa mavazi ni ya muhimu sana, na kusimamia mwili ni vizuri kusimamia vyema, na mwili uwe safi, mwili uoshwe kwa wakati unaofaa. Kwani mnacheka? Sasa nataka kuongeza mambo mengi, imefanya mcheke. Mwili unahitajika uoshwe vizuri tena kila wakati. Ukianza na mdomo, ukianza na chini ya kila mahali tuoshe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki majaribu useme watu wanakuchukia kwa sababu hataki kukaa karibu na wewe, na ni kwa sababu mwili haujaoshwa vizuri. Mwili ni wa Mungu, osha vizuri. Tena ukae mahali ambapo ni pazuri, masigara mazuri, kama vile ambavyo nimesema. Magonjwa mengi yanatokana na mazingara na jinsi ambavyo tunafaa, jinsi ambavyo tunatunza mwili. Na mwili ulishwe chakula kizuri. Mwili ulishwe chakula kizuri. Mimi nimekuja kugundua kwamba hatukosi kula vizuri kwa sababu hakuna uwezo, kwa sababu chakula kwanza kile kizuri kiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ndio chipa, ndio haina pesa nyingi. Unajua tunafikiriaga ati kula nyama kila siku hiyo ndio kula vizuri. Hakuna, na nyama iko bei kali, lakini kula mboga zile kwanza za kienyeji, hiyo ndio kula vizuri. Na kukula chakula ile inahitajika. Sasa shida ni kwamba kutengeneza chakula tena kwa wakati, tena ile chakula inafaa, hapo ndipo kibarua. Na Mungu atusaidie sana, kwa sababu tunahitajika kutunza mwili vizuri. Kila unakula inajalisha sana. Tunahitajika kutunza vipawa ambazo Mungu ametupatia na taaluma, that is talents and skills. Mungu ametupa, ametujalia vipawa vya aina mbalimbali. Labda kuimba, kuna skills kama za kucheza vinanda. Hizi ni vitu vya muhimu sana, na ni vitu vinaweza fanya mtu aishi, na hata vinaweza kumpa nafasi katika maisha. Ukicheza kinanda vizuri, utaonekana. Lakini wakati mwingine hatutunzi vizuri, hatujifunzi, hatuendelezi yale Mungu ametupatia. Kwa hivyo yanakosa kutufaidi vizuri. Vizuri kutunza our talents and our skills. Na unapotunza vyote hivi utapata daraja zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema mtu akitunza mali za mwingine, na ni Mungu, Mungu ndiye mwenye mali zote, and he is a promoter. Yeye ndiye huongeza watu madaraka. Na that's why tunajifunza tukae aje na mali za Mungu, tukae aje. Kila kitu ambacho ametupatia tunahitajika tutunze, na ni mingi, hatuwezi taja vitu vyote. Hata shamba ulionayo ni Mungu amekupatia utunze. Mungu akamwambia Adamu, utunze shamba hilo na ulime hiyo shamba. Afanye nini? Atunze. Mungu ametupatia dunia hii tutunze. Kila kitu tukifanye kwa njia ambayo inafaa, na tufuate maagizo ambayo yamewekwa ya utunzaji. The sheria, the rules and regulations of the management ya kile uko nacho, utumie, utunze vizuri, sasa utaongezewa madaraka na daraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Salimia huyo mwingine, mwambie hi Mr. Manager or Madam Manager. Hi, hi. Najua hata hujawahi itwa hiyo jina. Maana walisemanga ati hiyo jina inaitagwa wale watu wamesoma, ati wale watu juu wamefanya nini, hujawahi itwa. Lakini leo tumekuita. Na ni kweli Mungu amekupatia hiyo mambo usimamie. You are a madam manager, you are Mr. Manager. Una vitu nyingi unasimamia. Kama ni mimi ningefurahia sana. You'll have to be proud. Yeah. Umepewa, una watoto, una mke, una mume, una hiyo plot. Una ng'ombe, una mifugo unasimamia, una kazi unasimamia, una wafanyikazi unasimamia, una pesa unasimamia, una vitu nyingi unasimamia. Wewe ni mtu wa baraka na mtu wa ajabu. Na wewe ni mtu ambaye utasonga mbali. Ukisimamia vyema, hapo sipo mwisho mahali uko. Kabla hujatoka dunia hii, ukikaa vizuri na Mungu wetu, ukimtii, ukimsikia, utasoga soga. Mwaka moja, mbili, tatu, miaka 5 ambao inakuja, hamtajua mahali hapa. Hamtajua mahali hapa. Mtakujaga ibada unashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Because tutapanuliwa na kuongezwa siku baada ya siku mpaka unashindwa nini. Unajua kukiwa na vitu vya ajabu ajabu, kwa mfano hata kukiwa labda na moto ama mtu apige nduru ama nini, sisi zote tunaendaga wapi? Tunaendaga hapo tujue ni nini. Sasa hapa tukitunza vitu na mambo ya Mungu vizuri, itakuwa mambo ya ajabu sana. Mpaka watu watakimbia kutoka Kitale kuja kuona nini inaendelea hapa. Yaani wanakuwa hapa ndio ninasema. Na wengine wanatoka Eldoret kuja kuona nini inaendelea. Na wakifika kama sasa nyinyi nafundisha, najua kuna wengine watakuja kesho. Sasa kama nyinyi nafundisha, wengine watakuwa wanaendesha sijui nini, wengine international businessmen, lakini wakiwa Moi's Bridge wanatoka hapa, anasema nataka nifike Mombasa na nirudi jioni. Unajua hiyo si ngumu. Mombasa nataka niende Mombasa na jioni, tutaonana jioni. Lakini kwanza nakimbia Mombasa. Na ni kweli unakimbia na jioni uko wapi? Uko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unakuja na kagari yako. Na hata mke wako anaweza kuja nako kengine. Amen. Mungu awabariki sana. This is what we are doing. Good management. Good management ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitunza watoto wako hawa ambao unawasomesha, na unawatunza vizuri, kesho watakuwa wengine ndio wakubwa. Najua haujui hawa watoto ni nani unatunza. Na uwalee vizuri. Unaweza kuwa unalea president wetu hapa. Na daktari mkubwa sana Kenya, na mtu fulani mkubwa Kenya. Sasa umlevi, ulee watu, utunze vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukimtunza vizuri, na hapa tuwatunze vizuri, unajua kwa ofisi zao sasa sisi hatutakuaga na appointment. Nasi tutakuwa mbele. Lakini wanahitaji watunzwe vizuri. Hawezi kutokezea tu. Lazima tuwapeleke shule, lazima wale vizuri, lazima tuwatunze, lazima tuwaonyeshe tabia nzuri, tuishi vizuri kama Wakristo, waige tabia njema kwetu. Hiyo ni sehemu ya utunzaji. And then kesho yetu itakuwa nzuri. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Somebody say amen. I'm so much blessed. Na nyinyi viongozi, ongoza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze, ukipewa uongozi hapa kanisani, ongoza vizuri. Vizuri. Inakupa daraja ya kuongoza vizuri hapo mbele. Unajifunza hapo mbele na nini, na utakuwa mtu a very responsible person. Mungu awabariki sana.